Historia ya Kiislamu imegubikwa na matukio mengi ya mafunzo na yenye kustaajabisha. Leo katika historia tunalo tukio la Mubahala. Mnamo mwaka wa 10 Hijiria, ujumbe wa Wakristo kutoka Najrani ulifika Madina kujadiliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuhusu nafasi ya Nabii Isa alaihi salam. Baada ya mazungumzo marefu, Wakristo hao waliendelea kupinga ukweli uliowasilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ya Mubahala, yaani ya maapizano, na kumwamuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaite kwa dua maalum ya kuomba laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie watu ambao watakaokuwa ni waongo. Siku ya Mubahala ilipofika, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka akiwa ameongozana na watu watukufu kutoka katika kizazi cha Ahlul Bait. Imamu Ali alayhi salam, Bibi Fatima alayha salam, Imamu Hasan alayhi salam na Imamu Husaini alayhi salam. Walipoona nyuso zao hizo tukufu na hadhi yao mbele ya Mwenyezi Mungu, viongozi wa Najrani waliingiwa na hofu na kusema, tunaona nyuso ambazo zikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auondoe mlima, basi mlima huo utaondoka. Hivyo wakakataa kufanya mubahala na badala yake wakakubali kufanya suluhu kwa amani. Tukio la Mubahala linaonyesha nafasi ya juu ya Ahlul Bait alayhimus salam na linatufundisha umuhimu.